Tunashukuru Bwana, tunashukuru Bwana, tunashukuru Bwana, tunashukuru Bwana. Daudi anaandika barua alafu anapeana kwa mkono wa Uria, mpelekee Yoabu jemedari. Hiyo barua ndani inasema hili jinga hili limekuja na hiyo barua, weka pale mbele, afe haraka. Hey, afe mara moja. Hebu angalia hiyo picha. Ninataka tunapoishi wakati huu Yesu ashakuja, tuwe waaminifu kwa wanadamu na tuwe pia waaminifu kwa Yesu. Tuache mambo ya dunia. Hizo roho za hila ni mambo ya dunia, ndiyo yale machafu yaliyo wapi? Duniani. Makofi kwa Yesu. Na Yesu atupe macho ya roho. Matendo ya dunia ni makubwa. Uria akaekwa mbele kwenye vita vikali, Uria akauawa. Kwa nguvu zako Bwana, kwa nguvu zako Bwana, kwa nguvu zako Bwana, kwa nguvu zako Baba, tunashukuru Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Ni wengi hawakuiona siku ya leo, lakini wewe kwa wema wako umetuwezesha tukaamka salama.
Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu.
Yesu, tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Baba, tangia asubuhi tumekuwa mahali hapa tukikuabudu na kukutukuza.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Baba.
Umetushika mkono Yesu, bado tunasonga kwa wema wako, tunasema ni asante.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba. Asante.
Yesu, bariki wa mama hawa, bariki wazee hawa, bariki vijana na watoto.
Bariki Yesu. Bariki Yesu. Bariki Baba.
Yesu, wabariki wote.
Bariki.
Wacha ibada hii inapoendelea ukatufungue macho ya ndani.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba.
Yesu, tunaponena pamoja, wacha neno lako lisipite, bali Yesu Kristo, mema yote yakatendeke kwa wema wako.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba.
Mbele yangu kuna dhabihu zimetolewa, ni watu wamefanya kazi za mikono yao, ni watu wametoa jasho zao, lakini leo wamejitolea kutoa dhabihu.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu.
Yesu, fungulia mbingu, wacha dhabihu hizi zikawe na manukato mbele zako, nawe ukawanyeshee mvua ya baraka wale wote waliokutolea na hata wale ambao wakupata.
Fungua Yesu. Ndiyo Baba. Ndiyo Bwana.
Yesu, fungulia njia Yesu, tunapokutana tena tukapate cha kukutolea. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina.
Amina.
Makofi kwa Yesu, makofi mazuri, makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Sasa tutembee na mafunzo yetu ya leo. Kuna mtu ambaye unaweza kuishi naye na ikawa ni adui yako na hujui. Last week nilisema, hata ujumbe wa Mama Benson umenipa msingi ya kwamba si kila mtu ni rafiki. Maandiko inasema adui yako, mmojawapo wa adui yako ni wale watu ambao umewahi kuwasaidia siku za nyuma. Yaani mtu ulimsaidia kwa pesa, mtu ulimsaidia kwa chakula, kwa mavazi, kwa maombi na kusimama naye kwa njia zote. Huyo ndiye mtu ambaye atakuwa adui yako anayekusumbua. Na pia Waswahili wanasema yule mtu unayempenda zaidi ndiye atakaye kujeruhi zaidi ya wote. Unampenda huyu mtu, unamfanyia mambo yote mazuri, lakini ni yeye ndiye atakaye kujeruhi roho yako. Kwa mfano, mume na mke ndani ya nyumba, wale ni marafiki wawili ndani ya nyumba, lakini unapata mwanamke anamjeruhi mwanamume roho kabisa, labda anapatikana na mwanamume mwingine. Aya, tena mwanamume naye anamjeruhi mke wake. Ni watu wawili wanakaa pamoja, lakini ndiye atakayemjeruhi mwenzake roho zaidi. Kwa hiyo adui wa mtu ni wale Wa nyumbani kwa mtazamo wa nje. Yule mtu unayempenda, yule mtu wa karibu nawe, ni dadako, ni ndugu yako, ni nani, umemwonyesha upendo wote. Nikipeana mfano wa ndugu katika familia, ndugu mkubwa amepata kazi, amejinyima na kuchelewa hata kuoa kwa ajili ya wadogo zake wasome. Kila akipata ni kulipa school fees na kusaidia wadogo zake. Hawa wadogo zake wakija kupata kazi, wanamkataa mkubwa wao, wanamtenga na wanasema yule ndugu yetu hafai. Wapendwa, angalia sana, rafiki au ndugu anaweza kukujeruhi. Nataka nikujenge roho ya kwamba wakati unapojeruhiwa usikasirike, jua uko katika safari ya sawa. Makofi kwa Yesu. Roho zetu zinajeruhiwa. Baba anasomesha mtoto, baba anafanya kila kitu kwa mtoto. Jamaa akija kuoa anasema achana yule mzee mjinga, yule mchawi kwanza, mzee mchawi yule. Kwa sababu sasa umeshainuka. Kumbuka mahali ulipotoka ni wapi, na huyu mzee ama huyu ndugu ameshikilia position gani. Ndivyo inatakikana sisi wateule tuishi. Katika Biblia, Samueli wa pili, nazungumzia mambo ya kidunia, kisha alafu nitaeleza maana ya dunia. Samueli wa pili 11 mstari wa 14 ndio tutasoma, lakini nitajieleza kuanzia mstari wa 5. Samueli wa pili 11 mstari wa 14, nitajieleza kuanzia mstari wa 5. Yule mtu unayempenda, yule mtu unayejitolea kwake, yule mtu unayejitesa kwa ajili yake, huyo ndiye atakaye kujeruhi zaidi. Hao wengine watakugusagusa tu, lakini yule mtu unayempenda, huyo ndiye atakayejeruhi roho yako zaidi. Nimekwambia mtu anaweza kuishi na mumewe, kisha huyo mume akamjeruhi roho vibaya sana. Mwanamke anaweza kuishi na mumewe, kisha huyo mume akamjeruhi roho vibaya sana. Kwa hivyo wanaotuumiza ni watu wa karibu nasi. Adui zetu ni wale watu tumewahi kuwaweka karibu, hao ndio wanaotupiga vita. Mtu asiyekujua yuko mbali nawe, ana shida gani na wewe? Maandiko yanasema katika Samueli wa pili 11 mstari wa 5, nikijieleza, kuna mtu anaitwa Uria, Uria Mhiti. Uria huyu alikuwa ni mwanajeshi katika jeshi la Daudi, na vita vilikuwa vimechacha kweli. Vita vimechacha, watu wanapigana. Mfalme ni Daudi, watu wanapigana kweli. Uria akaamua kwenda vitani. Akiwa vitani, Daudi akalala na mke wa Uria. Sasa roho ya hila, Daudi alipolala na mke wa Uria, sasa anatafuta cover up, anatafuta kuziba lile mwanya. Uria yuko vitani. Daudi akaandika barua baada ya Bathsheba kumwambia nina mimba, mke wa Uria. Daudi akaandika barua kwa mkono wa Yoabu, akamwambia njoo nyumbani Uria. Uria alipokuja akamuuliza Daudi, kuna shida gani? Wewe usiende vitani, wewe leo kula kunywa, alafu kalale kwako. Yaani kusudi la kwamba akilala kwake atalala na mkewe na mimba itakuwa ya Uria. Lakini Uria ni mwaminifu, Uria ni mtenda haki, Uria ni mcha Mungu. Uria hakwenda kulala kwake. Waliambiwa waende wakalale kwake, amepewa leave. Bosi anakupa leave, nenda ukalale kwako na mkeo. Uria hakwenda, akalala pale uwanjani. Ilipofika asubuhi, Daudi akapelekewa ripoti, akaambiwa Uria hakushuka kwenda kwake. Akamwita Uria, kwa nini hukwenda kulala kwako? Uria akamwambia, jeshi lote liko nje, watu wote wanakulinda mfalme, Na mimi nakupenda, nikienda kulala ukiuawa itakuwaje? Mimi siwezi lala, nililala hapa kwako nikiwa nakulinda. Daudi akashangaa sana. Akamjaribu tena Uria mara ya pili, akamwambia kesho utaenda kulala kwako. Ilipofika wakati wa kwenda kulala kwake, Uria hakwenda, akalala tena pale pale katika ikulu. Asubuhi Daudi akauliza Uria, akamwambia, bwana wangu, nakupenda na nakuheshimu na wewe ni mfalme wangu, hivi nikalale kwangu na vita vinaendelea, ukiuawa mfalme vipi? Sasa mstari wa 14 tumefika, ndiposa ninataka nikwambie jambo. Angalia hii picha ambayo nakuletea. Uria alikuwa anaonyesha mfano gani? Uria alikuwa anaonyesha upendo wake wote kwa mfalme Daudi, ya kwamba Daudi ni mfalme wangu na nampenda, hata nikienda kulala naweza uawa usiku, sitaki, afadhali nife mimi mwanzo. Uria ana nia nzuri kabisa, kumbe Daudi ana roho ya hila, anataka Uria auawe. Mstari wa 14, Daudi sasa anaagiza Uria auawe. Soma mtumishi, 14. Twende tu 14, anzia 14.
Samueli wa pili. Kitabu ni Samueli wa pili
Soma tu.
mstari wa 12 kuanzia 14.
Samueli wa pili 11:14.
Kitabu ni Samueli wa pili 14, 11 mstari wa 14.
Amina.
Inasema, hata ikawa asubuhi,
Ehe. Hata ikawa asubuhi,
Daudi akamwandikia Yoabu
Daudi akamwandikia Yoabu waraka,
waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria.
akaupeleka kwa mkono wa Uria.
15.
Ndiyo.
Akaandika katika waraka huo
Akaandika katika waraka huo kusema,
kusema, mwekeni Uria mbele ya watu
mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni,
penye vita vikali, kisha ondokeni, mmuache ili apigwe akafe.
mwache ili apigwe afe. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Jamani, roho ya hila haikuanza leo, lakini ashukuriwe Yesu ni mwema. Hata Daudi anangojea uzima, lakini angalia hapo karoho hapo. Amemjaribu Uria na njia zote. Sasa basi akampa barua. Kumbuka Daudi anampa huyo huyo Uria barua ampelekee Yoabu. Yaani barua inaandikwa ya kukuua wewe, alafu napewa wewe mkononi, mpelekee mkuu wa majeshi Yoabu. Uria anabeba barua akifurahia, anamtumikia mfalme wake. Jamani, hizi roho hizi. Uria anasema mimi mfalme amenituma, ana raha ametumwa, kumbe barua ndani inasema wekeni hilo jinga hapo mbele kwenye vita vikali liuawe. Jamani, wanadamu wana roho kali. Sisi ni wajukuu wa nani? Hebu angalia roho hiyo. Daudi anaandika barua alafu anapeana kwa mkono wa Uria, mpelekee Yoabu jemedari. Hiyo barua ndani inasema hili jinga hili nimekuja na hiyo barua, weka pale mbele, afe haraka. Afe mara moja. Hebu angalia hiyo picha. Ninataka tunapoishi wakati huu Yesu ashakuja, tuwe waaminifu kwa wanadamu na tuwe pia waaminifu kwa Yesu. Tuache mambo ya dunia. Hizo roho za hila ni mambo ya dunia, ndiyo yale machafu yaliyo wapi? Duniani. Makofi kwa Yesu. Uria katika utumishi wake, Uria anatumika straightforward, na Uria anampenda Daudi, hataki hata kwenda kwake. Amepewa leave, akakae na mke wake, lakini anasema bwana wangu mimi siwezi kwenda, vita vimechacha hivi, afadhali nife mimi kwanza kabla wewe. Hiyo leave ngoja utalipa wakati mwingine. Yaani amejitolea na anampenda Daudi.
Lakini yule mtu anayempenda ndio anayemtakia kifo. Ndipo nikakupa mfano, wale watu unaowapenda zaidi, hao ndio watakujeruhi vibaya, watakujeruhi vibaya. Mtu unampenda, lakini huyo huyo ndio hatari kwako. Tuombe sana, tuvumiliane na Yesu atupe macho ya roho. Matendo ya dunia ni makubwa. Uria akaekwa mbele kwenye vita vikali, Uria akauawa. Hata wewe leo, rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako wa karibu unayempenda ndiye atakaye kutega wewe upatwe na majanga, si mtu wa mbali. Mtu asiyekujua hana shida na wewe, hana shida na wewe kabisa, lakini mtu wa karibu, mtu unampenda. Angalia Uria na upendo wote, amepewa hata na livu. Tumekupa livu miezi 3, Uria, nenda ukakae na mkeo. Uria anasema hapana, mfalme, mimi nakulinda, mimi ni askari wako, niko hapa kwa ajili yako, ukiongea nitaenda. Kumbe Daudi hamtakii Uria mazuri, anataka jamaa auawe. Na kweli Yoabu aliposoma barua akamwangalia Uria akasema, pumbavu wewe, yaani unapewa hii barua umeandikwa. Ah, basi songa pale mbele. Uria kweli kwa kuitumikia nchi yake, kwa kumpenda mfalme Daudi, Uria alipoambiwa kaa mstari wa mbele, akaenda mstari wa mbele, akadungwa mkuki akafa kwa ajili ya mfalme wake anayempenda. Roho za hila, roho za hila zipo, lakini sisi tulio hapa wapendwa, tuondoe hiyo roho. Penda ndugu yako, tupendane kwa matendo na kwa kila kitu, tupendane, maana mwokozi wetu ni nani? Ni Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Lakini ajabu moja, siku za leo ukimfanyia mtu hila, ile hila unayomfanyia itakurudia wewe. Kama unamtega mwenzako na maneno, kama unamtega mwenzako na mitego yoyote, hiyo mitego itafiatuka ikukamate wewe. Wanasema Waswahili kwamba mtego wa panya hushika waliomo na wasio. Unaweza tega wewe mwenyewe ule mtego wa panya, wakati ndio unaweka ikakufyatua wewe mkono, hata kabla panya hajapita. Kwa hivyo chunga sana na hizi roho za hila. Juzi nikawa naangalia Bahati Bukuku akiongea, anasema ya kwamba anajiuliza swali kwanza, kwa nini watu wanapenda kutembea na umbwa na paka na kufuga wanyama wengine tu ndani ya boma lao, ama kubeba wanyama ndani ya gari zao? Kwa nini wasibebe wanadamu wenzao? Gari unakuta mtu ameweka paka wawili tu kule na umbwa, na watu wako njiani wanataka tu lift na nini, lakini hataki mtu aingie kwa gari yake. Kumbe Bahati Bukuku anasema hawa watu walijeruhiwa na wanadamu, wanadamu waliwajeruhi na hawana haja tena na wanadamu wenzao. Usione mtu anakwepa watu, kuna kitu alifanyiwa. Unaona mtu katika gari yake amebeba umbwa tu, kile kiti cha mbele ameweka umbwa tu lina hema hapo. Kwa nini mwanadamu asikae kiti cha mbele? Alikaa na wanadamu hivyo, na hao wanadamu wakamjeruhi. Ninakuomba sana mpendwa, injili hii tunayohubiri wakati mwingine tunaongea mambo simple tu, lakini angalia sana usiwe na roho ya hila. Huu ni wakati ambapo ukifanya hila, Yesu mwenyewe atakuchapa na kukufungia njia zako zote. Makofi kwa Yesu. Ukiwa mtu unayezingatia ukweli na kusimama na ukweli, hakuna siku hiyo roho yako itakuwa na uzito, maana wewe uko safi kama ua. Kuna siku moja tukasema unaweza kumlisha mbwa kwa siku 3 tu. Kila akipita hapo kwako unambwagia mfupa, unambwagia nyama, unambwagia samaki 3 days. Yule mbwa hata kusahau kwa miaka 3. Kila akipita kule anakotembea, lakini lazima apitie hapo kwako, akae alale kama dakika 5, aone kama kuna mtu atakuja kukusumbua ndio aende. Lakini mlishe mwanadamu miaka 3, atakusahau kwa 3 days. Jinga wewe, pumbavu kabisa. Na umemlisha miaka ngapi? Pigia Yesu makofi mazuri. Hayo ndiyo mambo ya dunia. Wacha sasa tufafanue maana ya dunia.
Ninataka ili swala nimewahi kulirudia, na nataka leo kama unanisikiza tutembee na wewe tu. Kuna watu wanasema dunia itaisha, kuna siku dunia itaisha, na kuna watu wanasema dunia iliwahi kuisha, tuko katika dunia ingine. Sasa basi, tukitaka kujua dunia iliisha na maana ya dunia ni nini, tembea na mimi Mwanzo. Tusome kitabu cha Mwanzo. Tusome kitabu cha Mwanzo. Ningependa kwa hili swala la leo kuwa makini sana na uchukue maandiko, maana kuna mambo mengine naweza kuyaongea katika roho, ni madogo lakini yanaweza kukusaidia kukomboa mtu mahali. Ninaomba sana, ni ujumbe ambao kuna sehemu ninarudia. Kwa hiyo ninaomba sana uchukue kwa mpangilio. Kuna maswali unaweza kutana nayo na itakusaidia kwa kuelewa maandiko, na ninajua kile Yesu amenifunulia hakufunua bure. Mwanzo 7 mstari wa 6, soma Mwanzo 7 mstari wa 6 tafadhali. Mwanzo 7 mstari wa 6.
Mwanzo mlango wa 7 mstari wa 6.
Ehe.
Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600
Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600
hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi.
hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi.
Mstari wa 7.
Ehe.
Nuhu akaingia katika safina,
Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na mkewe
yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe
na wake za wanawe pamoja naye,
pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika.
kwa sababu ya maji ya gharika. Makofi kwa Yesu. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Anatupenda Mwokozi Yesu kwa kuwa yeye ni nani? Ni mwema. Maandiko inasema kwa Mwanzo 7 mstari wa 6 na 7, Nuhu akaingia katika safina na maji ya gharika yakajaa, Nuhu akiwa ndani ya safina. Je, ikiwa Nuhu na watu hao waliotajwa hawakufa kwa hiyo gharika, kweli kuna dunia iliisha? Sikulibaki watu 8 hapo? Sikuna watu 8 walibaki? Sasa wale waliopatikana na gharika, wale ndio dunia, wale ndio wenye dunia. Kwa sababu kama dunia itabaki watu 8 waanzishe tena uzazi, hiyo dunia haikuisha. Ni wale waliokuwa kinyume na Baba ndio waligharikishwa. Mimi na wewe kwa ufunuo wa ndani tunaelewa ya kwamba safina inasimamia Yesu Kristo. Ukiingia ndani ya Yesu utakufa, bali utalala. Wakati mwili unaenda kwa udongo, wewe utalala mikononi mwa Yesu ukingojea nini? Uzima. Makofi kwa Yesu. Sasa mimi sioni kama kuna dunia iliyoisha. Dunia iligharikishwa kweli na maji, na wale waliogharikishwa ni kina nani? Walioipenda dunia, walioambiwa njooni tujenge safina, wakakataa. Sasa hivi tunawaambia watu okokeni, wamekataa. Wakati watakapoangamizwa, sisi tutabaki tukiwa salama. Makofi kwa Yesu. Nikiangalia katika vitabu vya kamusi na hivyo vingine, maana ya dunia, dunia ina maana tatu. Maana ya kwanza ya dunia ni sayari, planet. Hii dunia umbo lake vile lilivyo. Maana ya pili ya dunia ni ulimwengu. Maana ya tatu ya dunia ni mambo ya dunia, anasa za dunia.
Ukienda kutafuta maana ya ulimwengu, ulimwengu na kuregesha kwa dunia. Na maana ya ulimwengu na dunia ni anasa za dunia, matendo yaliyo kinyume na Yesu Kristo. Makofi mazuri. Wakati maandiko inaposema ya kwamba msiipende dunia, nafikiri ni waraka wa Petro huo, wa Yohana 3:15. Hebu soma hapo.
2:10.
2:15, soma hapo. Msiipende dunia. Msiipende dunia.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 15. Msiipende dunia
Msiipende dunia
wala mambo yaliyomo katika dunia.
wala mambo yaliyopo katika dunia. Makofi mazuri. Kama kuna jambo.
Mtu akiipenda dunia,
Mtu akiipenda dunia,
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
kumpenda Baba hakumo ndani yake. Msiipende dunia. Huyu mtu anamaanisha nini? Kwanza, dunia inamaanisha maisha. Usitake kuishi hapa milele. Jua siku moja utabadilishwa mwili. Maana ya pili ya dunia ni matendo ya anasa yanayotendeka duniani. Kama mimi nitapenda vitu vya dunia, nitapenda pesa, nitapenda ulevi, nitapenda uasherati, hiyo ndiyo dunia. Mambo ya dunia ni haya. Kwa hivyo ikisema msiipende dunia na mambo yaliyomo ndani yake, anasema msipende maisha na msipende mambo yaliyo ndani ya maisha hayo ya anasa. Kwa sababu ukiwa unaipenda maisha hutataka kuondoka kwa mwili, utataka kuishi milele, lakini siku moja lazima utaondoka kwa mwili. Makofi kwa Yesu. Yoyote anayependa vitu vya dunia, kama ni disco uko ndani, kama ni usherati uko ndani, kama ni masengenyo uko ndani, hapo sasa utafarakana na Baba, kwa sababu anasema katika Methali 8:17 ya kwamba nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Hebu tuende kwa waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 6 na wa 7.
Waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 mstari wa 7.
6 na 7.
Mstari wa 6. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule
Kwa hayo dunia ile ya wakati ule
iligharikishwa na maji
iligharikishwa na maji ikaangamia.
ikaangamia. Mstari wa 7. Lakini mbingu za sasa
Lakini mbingu za sasa na nchi
na nchi zimewekwa akiba kwa moto,
zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo
kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu
ikilindwa hata siku ya hukumu,
na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
na kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Makofi mazuri. Hili andiko linaoana na Mwanzo 7 mstari wa 6. Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Inaposema dunia ile, inasema watu wale waliokuwa wakitenda anasa, kwa sababu Nuhu alipokuwa anawaambia watu njooni tujenge safina, watu walisema wewe wachana na Nuhu bwana, sisi tuendelee na kupiga pombe yetu, sisi tuendelee na kuibia watu, sisi tuendelee na kufanya hivi. Hao ndio waligharikishwa. Hao watu waliokuwa wanapenda anasa za dunia ndio gharika ilienda nao. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Zimewekwa nini? Akiba.
Kwa moto. Mara nyingi tukiomba tunasema tunalindwa na moto wa Roho Mtakatifu. Kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Siku ya hukumu zitalindwa, hii dunia italindwa kwa moto mpaka siku ya hukumu, ambapo wale wasiomcha Mungu wataangamizwa siku hiyo ya hukumu. Tukirudi kwa neno unyakuzi, unyakuzi inaweza kuwa inaendelea hata sasa. Mtu akifa ni kunyakuliwa, lakini kuna unyakuzi wa pamoja ambayo itafanyika, na hiyo itakuwa bado siku ya hukumu. Siku ya hukumu ni wote watakapowekwa pamoja siku ya mwisho. Hapo ndipo mambo yote itakwisha, siku hiyo ya hukumu. Makofi kwa Yesu. Sasa nikiwa nafundisha hapo, ukipata mtu anakuambia kwamba dunia inaisha kesho, dunia inaisha kesho kutwa, maandiko haya hayajasema dunia inaisha kesho au kesho kutwa. Andiko la waraka wa Petro limesema inalindwa kwa moto mpaka siku ya hukumu. Na hiyo siku ya hukumu watakaoangamizwa ni wale wasiomcha Bwana, sio wewe uliyebeba Yesu ndani yako. Makofi mazuri. Haya maandiko naweza kuwa nazungumza polepole, lakini kama kuna mahali huelewi, inua tu mkono. Nataka tusaidiane, kwa sababu kuna andiko unaweza ambiwa likakupoteza. Mimi nakwambia leo, hakuna dunia imewahi kuisha. Waliotenda dhambi wakati wa Nuhu na kukataa kulijenga safina, ndiyo gharika iliwabeba. Safina hiyo ni Yesu leo. Ukiokoka na umtumikie Yesu, utakaa mpaka siku ya hukumu, hata kama utakuwa umebadilishwa mwili huko katika roho, lakini mpaka siku ya hukumu ndio wale waliotenda dhambi wasiomcha Bwana wataenda siku hiyo jehanamu. Makofi kwa Yesu. Kwa sababu mtu atakufuata akwambie, ndugu yangu, wewe unafanya nini? Dunia inaisha, unajenga nyumba hapa, wewe unanunua shamba pale, dunia inaisha. Kwa andiko gani? Wapendwa, tuangalie sana mambo haya. Dunia hii tuliyo sasa, ambayo ni sayari, nazungumzia planet, sizungumzii matendo ya dunia. Matendo ya dunia ni anasa za dunia, pia nayo inaitwa dunia hivyo hivyo. Lakini hii planet haitaangamizwa. Siku moja tukawa tuko kwa story, mzee mmoja akatoa story ambayo nitairudia pia leo. Hiyo story inasema ya kwamba mtu akiwa amejenga nyumba yake ya ghorofa, na hiyo nyumba amepangisha wapangaji. Wale wapangaji wanaiharibu hiyo nyumba. Mathayo 21:34, fungua. Wanaiharibu hiyo nyumba. Sasa yule mwenye nyumba atafanyaje? Maana akija watu wamepaka ukuta matope, wamepaka mavi, vioo ni vichafu, ghorofa inanuka. Yule mwenye nyumba atafanyaje? Kwa sababu wapangaji wale wanaharibu ile nyumba. Swali ikawa ni je, yule mwenye nyumba ataibomoa ile nyumba afukuze wapangaji wote, ama atairekebisha ile nyumba na ahamishe wale wapangaji, alete wapangaji wengine? Wewe umejenga ghorofa yako, utaibomoa kwa sababu ya kuchafuliwa? Si wapangaji ndio utawahamisha? Wale wapangaji ukiwahamisha, tutaweka wengine wapya. Hao wapangaji ndio inasimamia sisi leo duniani. Yesu ametuweka duniani, si sawa? Kuna wale wanaochafua jina la Yesu na kuchafua nyumba ya Yesu, hao ndio wataangamizwa. Lakini sisi tulio wema, Yesu atazidi kututakasa tuishi kwa nyumba yake milele na milele. Makofi kwa Yesu. Soma hiyo Mathayo 21:34 kama sikukosea.
Mathayo mlango wa 21 mstari wa 34.
Ehe.
Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake.
Ehe. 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 Anzia 33.
Mathayo mlango 21 mstari wa 33.
Ehe.
Sikilizeni
Sikilizeni mfano mwingine.
mwingine.
Ehe.
Kulikuwa na mtu mwenye nyumba,
Kulikuwa na mtu mwenye nyumba,
naye alipanda shamba la mizabibu,
naye alipanda shamba la mizabibu,
akalizungusha ungo,
akalizungusha ungo,
akachimba shimo
akachimba shimo
la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima,
la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri.
akasafiri.
Inatosha tu. Ndio hiyo story nimewaelezea, nimewaambia hiyo story ndio inapatikana kwa hadithi ya hii Mathayo. Wapendwa, walio na dhambi, wanaotenda mambo ya dunia, hao ndio wanatenda anasa za dunia, watahukumiwa siku moja. Lakini wewe unayejenga safina, jua uko ndani ya Yesu, na siku moja utaonana naye utakapoacha mwili. Twende kwa waraka wa Petro ama waraka wa Yakobo 4:4.
Kitabu ni waraka wa Yakobo mlango wa 4 mstari wake ni wa 4.
Ehe.
Enyi wazinzi,
Enyi wazinzi,
hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia
hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia
Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia
hujifanya kuwa adui wa Mungu.
hujifanya kuwa adui wa Mungu. Makofi kwa Yesu. Yule aliye rafiki wa dunia. Swali langu hapo ni je, si sote tuko duniani? Hatuipendi hii dunia. Sasa anaposema kuwa rafiki wa dunia anamaanisha nini? Anamaanisha kuwa rafiki ya vitu vilivyo duniani kinyume cha Yesu Kristo. Kwa mfano, unakunywa pombe, unastarehe, umeipenda dunia, umependa anasa za dunia. Hata wana wa Ayubu walipenda anasa katika Ayubu 1 mstari wa 4. Walipenda anasa za dunia. Na hata wewe ukiipenda anasa ya dunia, umeipenda dunia. Na ukiipenda dunia umekuwa adui wa Baba yetu aliye mbinguni. Vitu vya dunia ambavyo vinatukuza mambo ya dunia, sisi tujiepushe navyo. Usiwe mlevi, usiwe msharati, usiwe mchochezi, usiwe mharibifu, usiwe mwizi. Hayo ndiyo mambo ya dunia ambayo ukiyapenda umefarakana na Baba. Lakini kuishi kwa dunia ikiwa una matendo mema haina shida yoyote, maana unamtumikia Baba ukiwa duniani. Je, kwa mfano mimi na wewe tunateseka tukihubiri Injili, tumemkosea nani? Si tunamtengenezea Bwana njia zake? Tuko sawa, we are on the right way. Lakini yule aliye kinyume na Baba, ila maandiko haikutofautisha dunia maana yake ni nini. Ndiyo maana inachanganya wengi. Andiko kama hili mtu akilisoma atakwambia wewe waipenda dunia. Yaani atakwambia acha kila kitu. Acha hii ni ya dunia, acha hii ni ya dunia, acha hii ni ya dunia, kwa sababu ya andiko hili ya kwamba msiipende dunia. Kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Sasa utajitahidi kuacha vitu vya dunia, utatembea uchi mwisho kwamba nguo zote ni mbaya, kwa sababu ukivaa nguo umeipenda dunia. Lakini inatupasa tunaposoma Biblia tuwe na hekima ya kuelewa kwamba dunia inamaanisha nini. Ukishajua maana ya dunia tosha. Angalia katika Yohana Mtakatifu 3:16, Yesu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ndio hiyo hiyo dunia. Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa nini yeye anaupenda ulimwengu? Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila aaminie asipotee. Sasa wewe na mimi tukiamini, hatuko tena kwa mambo ya dunia. Tuko ndani ya safina, tuko ndani ya Yesu, kwa sababu tumeamini hatutapotea. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, mbona wewe usipende ulimwengu ili umtumikie huyo Baba kuleta watu kwake?
Si wewe nao uipende dunia kwa kumtumikia, sio kwa njia za anasa. Kuna watu sasa hivi hawaendi makanisani, wao wanaabudu pesa zao. Mtu anaabudu kazi yake, yaani kuchukua muda wake Jumapili kama hii ya leo, anaona amepoteza sana, maana leo ndio kuna wateja wengi. Hawezi funga duka, hawezi kuja hapa, hawezi fanya lolote, lakini huyo ni mtu ambaye ameipenda dunia. Wewe ambaye unamfanyia Mungu kazi, wewe ni mtu mteule na unapendwa na Baba kwa sababu unamtumikia. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu unastahili sifa.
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 Mtu atakapokudanganya ya kwamba dunia nimeonyeshwa, kuna hawa nimeonyeshwa ya kwamba dunia inaisha wiki ijayo, manabii wa uongo hao, uachana nao. Hii dunia iliyo sasa ipo mpaka siku ya hukumu. Imezungukwa na moto na inalindwa. Maandiko inasema inalindwa na moto hadi siku ya hukumu. Hiyo siku ya hukumu watakaoangamizwa ni wale wasiomcha Bwana. Maandiko yako wazi tu, lakini mtu anakujia na ndoto, nimeona wiki ijayo kuisha dunia hii. Shida hizo ni shida tunapelekeana, na hakuna dunia imewahi kuisha tangu Mungu alipoumba katika uumbaji Mwanzo 1, hakuna dunia imewahi kuisha. Ni gharika ilikuja, na hiyo gharika ilibeba uchafu, wale waliokuwa wabaya, lakini waliowema walibaki ndani ya safina na wakaendeleza kizazi. Kama kina Nuhu wangeendeleza kizazi, basi Adamu yule aliyekuwa wa kwanza iliisha mambo yake. Mungu angeanza tena kuumba kiumbe kingine kianzishe kizazi. Je, ulisikia Mungu alirudi tena kukaa chini baada ya Nuhu kutoka kwa gharika akaumba kiumbe kingine kiendelee? Hakuna, kwa sababu wale wanane waliobakia waliendeleza kizazi. Kwa hiyo hakuna dunia imewahi kuisha, na hata hii haitaisha. Imezungukwa na moto mpaka siku ya hukumu. Wale wanaotenda dhambi watahukumiwa siku hiyo, na siku hiyo ndio Baba ataenda na walio wa kwake. Makofi kwa Yesu. Lakini ukisikiza watu wanavyoeleza, utaelezwa mengi mazuri sana. Na mafunzo kama haya yanahitaji kuelewa, hayahitaji hamaki na haraka, yanahitaji kuelewa. Mathayo soma 24:36 tukishuka. Kuna mambo mazuri tu, hata hiyo gharika imetajwa hapa. Nakwambia mpendwa uliye hapa, usipotoshwe kwa sababu ya injili zisizoeleweka. Angalia maandiko yanasemaje.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, soma Mathayo 24:36. Tiririka tu pole pole.
Mathayo Mtakatifu 24 kuanzia 36. Walakini habari ya siku ile
Walakini habari ya siku ile na saa ile Hakuna ajuaye.
na saa ile hakuna ajuaye.
Kidogo, hakuna Tuendelee.
ajuaye. Hata malaika walio mbinguni wala mwana
Hata malaika walio mbinguni wala mwana, mwana ni Yesu akiwa amevaa mwili,
ila Baba peke yake.
Ila Baba pekee. Tulia kidogo. Saa ile hakuna aijuae, hata mwana hajui, ila ni Baba tu, Roho Mtakatifu ndio anaijua. Sasa ikishasema hakuna aijuae hiyo siku wala saa, ni nani huyo ataletewa njozi? Nani huyo ataletewa ndoto aijue? Kama Yesu mwenyewe akiwa mwilini hakuijua, wewe sasa uletewe ndoto kwamba dunia inaisha Jumapili. Hakuna aijuae hiyo siku, Yamebaki kuwa mafumbo na siri za Baba. Yeye atakuja kama mwivi vile anavyotaka, lakini sio tulale tuote ati dunia inaisha kesho. Hiyo hakuna siri, hiyo hakuna, na hakuna mtu ataoteshwa siku dunia inaisha. Hapo tusidanganyane, hiyo ni siri ya kwake. Hata mwana Yesu akiwa katika mwili hakuijua, ni Baba tu, na imebaki kuwa mikononi mwake. Makofi kwa Yesu. Mtu atakuja, nimeonyeshwa. Umeonyeshwa na nani? Kama wewe baba ndio anasema hakuna mtu anayejua, wewe umeonyeshwa na nani? Na yeye anasema hakuna ajuaye. Wewe nani amekuonyesha kwamba ni siku fulani? Kuna majozi mengine jamani, tuangalie Biblia tutapotea. Kuna niliona juzi jamaa mwingine huko sijui ni South Nyanza, ni nabii anasema yaani mlimuona huyo nabii lakini amelala seli huyo. Huyo anasema ati Uhuru Kenyatta ni nani? William Ruto, Roho ameniambia kwamba unione ndani ya siku 21. Bado anasema huu mpingu tayari. Kalala ndani. Pia watu ni waongo wewe. Hajamaliza. Jamani ndio hao. Hebu soma tena, soma Mathayo tena. Watu wana vituko sana.
Mstari wa 37. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo kutakavyokuwa
ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
kuja kwake Mwana wa Adamu.
Kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu. Kwa nini wanarudia sana habari za Nuhu wakilinganisha na Yesu Kristo? Hizi vitu zinaoana. Safina ya Nuhu ndiye Yesu Kristo. Kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Je, wakati wa Nuhu kulikuwa vipi? Wakati wa Nuhu gharika ilikuja ikameza wabaya, lakini wazuri wakaingia kwa safina. Na Mwana wa Adamu naye atakapokuja kuhukumu wale walio wabaya wasiomcha Mungu, hao wataangamia, lakini walio wazuri wataingia katika uzima wa Kristo. Makofi kwa Yesu. Twende mtumishi.
38.
Ehe.
Kwa kuwa kama vile siku zilizokuwa
Kwa kuwa kama vile siku zilivyokuwa kabla ya gharika,
kabla ya gharika, watu waliokuwa wakila
watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Hujaelewa bado hapo? Iko wazi tu. Yaani kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, si watu waliambiwa wajenge safina wakakataa, wakaendelea kula na kunywa. Nuhu anajenga safina, wao wamekataa. Lakini Nuhu akajenga mpaka akamaliza. Alipomaliza ndiyo gharika ikaja. Maandiko yanasema hivyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wewe utakuwa hapa, wale watakaokuwa baada yetu watakuwa hapa. Siku hiyo Mwana wa Adamu anakuja na kuhukumu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa sababu kama vile watu walikuwa wakioa na kuolewa, wakila na kufanya kazi zao, pia hii dunia hii watu watakuwa hivyo hivyo mpaka siku Mwana wa Adamu atakapokuja kunyakua walio wake. Kama vile wale walivyosombwa na gharika, hao wengine watatiwa katika ziwa la moto, na huo ndio utakuwa mwisho wa kazi za Yesu na mafumbo yake. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Lakini tunadanganyana na unabii. Bwana amesema, Bwana amefanya hivi. Haya, sasa siku 21 zimepita za huyo jamaa huyo alikuwa anataka kuonana na Ruto, hakuna lolote limefanyika. Sasa unabii wake ni wa maana gani? Sasa ukiwa unatoa unabii na huo unabii hauko kwa maandiko, huo unabii hautatimia. Makofi kwa Yesu. Itakuwa ni stori za Abunuwasi, stori za Abunuwasi.
Juzi tukawa tunasoma kitabu hapa, nafikiri ni Warumi 8 kama sikukosea. Warumi 8 inayosema tuliokolewa kwa taraja. Warumi 8:24, hebu soma. Tuliokolewa kwa taraja. Sasa kile tunachokitarajia kikisha kuja, ehe, twende.
Kitabu ni Warumi mlango wa 8 mstari wa 24.
Ehe.
Inasema, kwa maana tuliokolewa kwa taraja,
Kwa maana tuliokolewa kwa taraja,
lakini kitu kilichotarajiwa
lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena.
kikionekana, hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayekitarajia kile akionacho?
Kwa maana ni nani anayekitarajia kile akionacho?
25.
Ehe.
Bali tukikitarajia kitu tusichokiona,
Bali tukikitarajia kitu tusichokiona,
twakingojea kwa saburi.
twakingojea kwa saburi. Taraja ni matarajio ama kutarajia. Imeandikwa taraja tu, lakini maana yake ni kutarajia kitu, si sawa? Kwa maana tuliokolewa kwa taraja. Mimi na wewe tuliokolewa tukitarajia uzima, si sawa? Maana ya sisi kuokoka ni tutarajie uzima, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, yani uzima ni kumuona Yesu na kuishi pamoja naye, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena. Kile kitu unachokitarajia wewe ukishakiona, kuna kutarajia tena? Wewe unatarajia mshahara, ushapewa mshahara, unatarajia kitu tena? Hakuna. Sasa sisi tunamtarajia Yesu afunuliwe kwetu na tuende pamoja naye katika uzima kwa njia ya matarajio. Lakini Yesu wa Tongareni yuko hapa kweli, tunatarajia tena? Si Yesu wa Tongareni yuko yeye, yeye ashakuja tayari. Jamani, ndio nawaambia kuna hatari, kwa sababu sisi tunatarajia nani? Yesu. Lakini ukisikia mwingine ashakuja yuko pale Bungoma, sasa kuna kutarajia tena? Na maandiko inasema hivi, kuna andiko linasema kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi, si sawa? Mariamu akapatana na Yusufu na ikawa hivi, mimba ikawa ni ya Roho Mtakatifu, si sawa? Na Biblia nayo ikaeleza kurudi kwa Yesu itakuwa hii, itakuwa hivi. Katika Wathesalonike, Yesu atakapokuwa anarudi kutakuwa na mambo yatatendeka. Mbona huyu Yesu wa Tongareni amerudi na hakuna ishara yoyote, kumetulia tu? Ndiye yeye. Na anasema mimi ndiye yeye, mimi ndiye Yesu, mimi ndiye Mungu Baba. Sijui kama hajui Yesu na Baba ni nani? Vituko. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Tusome Warumi 10:14. Naona kama kuna kitu hapo. Soma 10 14:10. Tusihukumiane. 14:10 tafadhali.
Warumi mlango wa 14 mstari wa 10 nasema, lakini wewe je,
Ehe. Lakini wewe je,
mbona wamhukumu ndugu yako?
mbona wamhukumu ndugu yako?
Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako?
Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako?
Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
11.
Ehe.
Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana,
Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, asema Bwana,
kila goti litapigwa
kila goti litapigwa mbele zake, na kila ulimi utamkiri Mungu.
mbele zangu, na kila ulimi utamkiri Mungu.
Makofi kwa Yesu. Tunahubiri, tunaongea, lakini tusihukumiane, kwa sababu kila unapomhukumu mwenzako kuna siku ya hukumu kwa wote, ambapo kila mmoja atamuona Yesu na kila mmoja atampigia magoti. Hiyo ndiyo siku ya hukumu ambapo hukumu ya kweli itatolewa. Makofi kwa Yesu. Wapendwa, tuangalie sana mambo tunayohubiriana, mambo tunayoambiana. Unaona kama sisi sasa hivi tumeketi hapa, unaweza kuwa na biashara yako, unaweza kuwa kazini, na pale kazini huenendi kwa njia za sawa, pale kwa ile biashara huenendi kwa njia zilizo sawa. Unatarajia nini? Unatarajia hukumu Ambayo wewe utakuwa ni mmoja wa kuipenda dunia. Makofi kwa Yesu.
Nitakuimbia wakati ningali na pumzi, nitakuimbia wakati ningali na pumzi, nitakuimbia ee Bwana. Mfalme wangu nitakuimbia, Mfalme wangu nitakuimbia.